Heri heri mliobarikiwa na Chanzo Halisi. Leo ninayo furaha kubwa sana kwa ajili yako. Leo nakuletea sauti ya Chanzo Halisi. Lakini kabla ya mambo yote lazima nishukuru kwa mujibu wa Zaburi 100 ule mstari wa 4. Ninakushukuru Chanzo Halisi, ninakuhimidi na kutukuza. Baraka zako ni kubwa, kazi zako ni kubwa. Ninakushukuru kwa ajili ya kibali na sauti ambayo umenipa ili niweze kuwapa wengine ili waweze kupona. Ninakushukuru hata kwa ajili ya wote wanaonisikiliza, wanaosikiliza sauti yako kila lango, kwa maana kila siku nainua toba ya hiari ya moyo, toba ya haki na toba ya utakaso kila mahali, kaskazini, kusini na mashariki na magharibi, kwenye miisho yote ya nchi, kwenye jua, mwezi na nyota, mito, maziwa na bahari, kwa wanyama, mimea na wadudu, kwa weupe, weusi na wekundu, mabara yote, kwenye sayari zote, ya kwamba tumefuta kila aina ya mauti, adha, bara na mikosi, vizuizi vya kila aina. Wale wote walikuwa wamekamata akili wameachilia. Nasema asante na kutukuza na kukushangilia kwa damu safi na nyeupe imetokea. Basi leo tutajifunza somo hili ambalo litakusaidia na wewe. Unisikilize kwa upendo uliopitiliza. Hapa mimi ukiona nafundisha au natoa sauti, natoa sauti hii kwa sababu ya upendo uliopitiliza, si kwa sababu ya imani wala tumaini. Kwa mujibu wa Korinto wa kwanza 13:13, sauti inasema yako mambo matatu: imani na tumaini na upendo. Lililo kuu ni upendo. Na katika matatu hayo lililo kuu ni upendo. Kwa hiyo nakusihi sana ndugu msikilizaji, nimekuletea sauti, sijaleta habari ya dini yoyote wala dhehebu, ukabila, lugha na jamaa. Nimekuletea sauti ya muumba wako, aliyekuumba wewe na aliyeniumba na mimi na aliyeumba vitu vyote. Sauti ya leo, au kwa maana somo la leo, inasema ukombozi wa moyo halisi. Ukombozi wa moyo halisi. Sauti ya leo ni ukombozi wa moyo halisi. Sikiliza ndugu msikilizaji, kuna tofauti kati ya ukombozi na wokovu. Kilichokuwepo majira zote ulikuwa ni wokovu. Wokovu maana yake hivi, anayekuja kukuokoa ni lazima afe. Ila ukombozi, anayekuja kukuokoa lazima awe salama na wewe uwe salama. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya ukombozi na wokovu. Kwa hiyo nilichokuletea hapa ni ukombozi. Najua wale wote waliopewa kazi ya kuwakomboa wengine ilikuwa ni lazima wafe kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ukombozi huu ni wa moyo halisi na ni level ya chanzo halisi, kwa maana aliyekuumba wewe na aliyeumba vitu vyote. Ukisoma katika Isaya 59 mstari wa 20, sauti inasema, na mkombozi atakuja Sayuni kwa hao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Kwa hiyo anaposema mkombozi atakuja Sayuni, Sayuni maana yake ni mateka. Ukiongelea habari ya Sayuni ni mateka. Kwa hiyo basi nakuhakikishia mkombozi amekuja Sayuni kwa wale wote wachao maasi. Sasa basi ukisoma pia Isaya 35 mstari wa 8, sauti inasema, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. 9. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. 10. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi wakifika Sayuni wakiimba na furaha.
Na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Sasa nikiongelea habari ya wokovu, wokovu ulikuwa katika roho, nafsi na mwili. Sasa tukiongelea habari ya wokovu wa roho, nafsi na mwili, utagundua wakati wengine wanapookoka anakuambia nimempokea Roho Mtakatifu. Na pia ujue pia kulikuwa na wokovu wa nafsi na wokovu wa mwili pia. Sasa basi, jambo ambalo nataka nikuelezee hapa, nataka nikufanulie kwanza wokovu jinsi ulivyokuwa. Wokovu manake ni mateso. Wokovu manake ni mateso. Ukiangalia wokovu wa roho jinsi ulivyokuwepo, hapa ulipo ndugu msikilizaji, una roho, una nafsi, una mwili. Ndio maana ukawa na majina matatu. Na wakati uumbaji unaanza katika Mwanzo 1:1 utagundua. Takusomea kwa upendo uliopitiliza. Sauti inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo utagundua baada ya mbingu na nchi kuumbwa, utakuta kuna vitatu pale vilitangulia. Kuna kitu kinaitwa ukiwa, kuna kitu kinaitwa utupu na giza. Hapo ndipo walipopata namna kutengeneza hizo nafsi tatu, kwa maana roho, nafsi na mwili. Lakini kusudi la Muumba ilikuwa mimi na wewe tuwe moyo, kwa sababu ramani ya Muumba ni moyo. Sasa ramani ambayo ilianza kutokeza, tukaanza kupata wokovu wa roho, nafsi na mwili. Na kama sauti inavyosema katika Waefeso 6:12, nitakusomea ndugu msikilizaji ili uweze kuelewa, ujue tunaenda wapi. Waefeso 6:12, sauti inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe wakati siku unaenda kuombewa, roho ilipona. Na baada ya roho kupona ukaanza kuipenda ibada, lakini hakuna mahali uliwahi kubadilika kitabia. Kama ni mchawi ulikuwa unaenda kanisani, lakini kuroga unaroga. Kama ni mzinzi ulikuwa unaenda kanisani, lakini kuzini unazini. Kama ni mbea ulikuwa unaenda kanisani, lakini umbea ulikuwa unaendelea. Hatukuona mahali tabia zako zimebadilika, kwa sababu tulikuwa tumegawanyika katika makundi matatu. Kwa maana ndani yako ulikuwa na roho, nafsi na mwili. Kwa yale yote yaliyopigwa kwenye roho yalikimbilia kwenye nafsi. Kwa hiyo ndio maana unatamani, ukawa unatamani namna ya kupata furaha, ukawa unashindwa, ukawa unafunga na kuomba, unafanya bidii kila wakati ili kusudi hayo mabaya yaondoke, hayakuondoka. Na wakati mwingine ulipojitahidi kuokoka, baada ya muda mchache walisema ameanguka. Ni nini? Kuna mahali chumba ndani yako hakijawahi kupona. Sasa basi, leo nataka unisikize kwa upendo. Na ukisoma kabisa katika Warumi 8:23, sauti inasema hivi, tulio na malimbuko ya roho tunaugua katika nafsi zetu. Kwa hiyo unagundua saa ulipokuwa wewe ni limbuko la roho, umepokea wokovu wa roho, magonjwa hayakukuacha, matatizo hayakukuacha, majanga, mikosi na balaa vikukuacha. Ilikuwa ni kana kwamba umeanzisha vita usivyoijua. Kwa hiyo nikisema roho, roho ndio iliyokuwa inabeba vita. Kwa maana hiyo katika Efeso 3:12 nimekuambia kwamba inasema kushindana kwetu si katika damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukisema roho ni center mahali pa mnakaa vita, kwa maana mashindano. Au unaweza ukatafakari jambo hili wakati wa jioni, muda mwingine unakuwa na furaha, ukiamka unakuta umenuna. Sasa unashangaa aliyekununisha hata humuoni, humjui. Automatically unasema tu sijisikii vizuri, basi ujue roho imechezewa. Katika Danieli 4:9 sauti inasema, Belteshaza mkuu wa waganga, E Belteshaza mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiona na tafsiri yake. Hapa ndipo ambapo waganga walijua kumtumia Roho Mtakatifu. Wewe unadhani kwa nini mganga anakupigia ramli? Unafikiri ni nguvu zake? Ni kwa sababu roho alitekwa nyara. Kwa hiyo wao wakajua namna ya kumtumia. Lakini we mwenye haki haukujua namna ya kumtumia. Yule ndo alikuwa na uwezo wa kukutabiria hata atakayotokea kesho. Alikuwa na uwezo wa kuona nyumbani kwako amekutegea nini. Alikuwa na uwezo wa kuwa na machare kwamba kesho sisafiri au sifanyi hivi, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ametekwa nyara. Ukitaka kuamini vizuri, ukisoma katika Ufunuo 6:9, sauti inasema, na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Narudia Ufunuo 6:9, na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. 10, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hatarini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hawa wakao juu ya nchi. Kwa unagundua wale wote ambao walikuwa na Roho Mtakatifu walichinjwa, wakawekwa madhabahuni. Na mstari wa 10 unagundua wanalia, wanatamani damu zao zifanye kazi kwa wale wakao juu ya nchi. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba Roho Mtakatifu baada ya kutekwa nyara, basi waliojua kumtumia Roho Mtakatifu hawakuwa wenye haki, walikuwa ni wachawi, waganga, Freemason. Wakajua siri nyingi, wakajua vitu vingi sana. Sisi tukabaki tunakalili. Sasa basi, ukisoma katika Zaburi 34 mstari wa 19, sauti inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Kwa hiyo hapa Chanzo Halisi amekuja kukuponya wewe. Kwa hiyo mateso ya mwenye haki yalikuwa ni mengi sana kwa sababu ya wokovu wa roho, nafsi na mwili. Leo pokea ukombozi wa moyo, utapokea. Katika Matendo 2:4, katika Matendo 2:1 sauti inasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowaijiria kutamka. Na walipokuwa Yerusalemu, Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, mkutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu baada ya kuja, watu walianza kusema kwa lugha. Ndugu msikilizaji, kuna utofauti kati ya kusema na kunena. Kusema ni lugha zinazoeleweka. Maanake wewe uongee lugha ya mwenzio ambaye yeye hajawahi kuiongea, na yeye aongee lugha yako ambayo hajawahi kuongea. Hapo unagundua kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakaanza kusema lugha, manake ni sauti inayoeleweka, inayotamkika. Sasa baada ya Roho Mtakatifu kutekwa nyara, hakuna ambaye alianza kusema kwa lugha ya mwingine. Tulianza kunena. Kunena ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe. Unaweza ukanena kwa mfano ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 14 14 2 Wakorinto wa kwanza 12, sauti inasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Bali yeye ahutubuye husema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Ahutubuye maana yake anayesema, anayeongea lugha zinazoeleweka na watu wengine. 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa hiyo yeyote anayeongea lugha, sijui habara kacha baraka sijui nini nini nini, huko manake ananena. Hata waganga huwa wanaongea muda mwingine, hata waganga unashangaa huwa wanaongea na Kiingereza, hata hajawahi kuongea hata Kiingereza. Ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo utagundua lakini sisi tunavyotamka marugha hata haeleweki. Ukisema tafsiri hata uwezo ukatafsiri. Kwa unagundua ni mapepo tu mwingine anakuwa amekujaza, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokujilia ni lazima utamke lugha ambayo inaeleweka kwa wengine kwa ajili ya kulijenga kanisa. 6 asema, ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidi nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo au kwa njia ya elimu au kwa njia ya hotuba au kwa njia ya ufundisho. Hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilizo na tofauti, itatambulikanaje ni wimbo gani unapopigwa kwa filimbi au kwa kinubi? Kwa hiyo unakuta hata muda mwingine anasema hata unapopiga filimbi ile, kwa mfano nikisema au mludhi, nikisema moja kwa moja utagundua kuwa naimba Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake, dumisha uhuru na amani. Kwa utakuwa umeshaelewa ninachoongea. Kwa hiyo ina maana sasa anenaye ni lugha isiyoeleweka, ila asemaye ni lugha inayoeleweka. Kwa hiyo mtawatambua kwa matunda yao. Sawa? Kwa hiyo ukiona mwingine mmejazwa Roho Mtakatifu, kila mmoja anaongea lugha ya mwenzake, basi ujue Roho Mtakatifu. Ila ikiwa ni maruga, si ishara baka si no, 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 hiyo si sawa. Kwa hiyo sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo mambo yalivyoweza kutokea. Kwa hiyo kwa ujumla huo ndio ulikuwa wokovu wa roho. Kwa hiyo ulikuwa ukipokea wokovu wa roho, jambo hili lilikuwa halikuachi. Kwa hiyo nakwambia, ndio maana nakwambia kwamba wokovu wa roho, nafsi na mwili ulikuwa ni wokovu wa mateso. Ukisoma Warumi 8:23 sauti inasema, nisikilize ndugu msikilizaji. 8:23 inasema, wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na marimbuko ya roho, sisi pia tunagua katika nafsi zetu, tukiutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili. Kwa hiyo unagundua tulipopokea wokovu wa roho, basi ujue nafsi haikupona. Ndio maana unaona bado unahangaika, unafunga na kuomba, unatenda kwa haki, unapeleka mafungu ya kumi, zaka, kila kitu, lakini hujaona chochote kinachobadilika kwa sababu hujawahi fundishwa pia wokovu wa nafsi. Kwa hiyo ikiwa wokovu wa roho upo na wokovu wa nafsi upo, wokovu wa nafsi upo pia ndugu yangu. Kwa ukiona unapata shida na huku umeokoka na unatenda kwa haki, bado matatizo ni mengi, ndani yako nafsi yako haijapona. Ukisoma katika Mwanzo 32:30, sauti inasema, Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nataka nikwambie jambo. Kwa hiyo nafsi nayo inapokea wokovu. Kama wewe ulipokea wokovu wa roho, basi ilibidi upokee na wokovu wa nafsi, kwa sababu yale yaliyopigwa kwenye roho yalikimbilia kwenye nafsi. Kwa hiyo unazidi kuhangaika mpaka tunafika sehemu tunaona ni kama Mungu hayupo, kutokana na mambo yanaendelea. Unatenda kwa haki, kwa uaminifu, unatoa vizuri, lakini majanga kwako hayaishi. Na kuna baadhi ya vitabia havibadiliki kwa sababu nafsi haijapona.
Kwa hiyo wakikuombea, wakikupatia wokovu wa roho, basi waambie pia nataka wokovu wa nafsi, kwamba yaliyo kwenye roho yakipigwa yakimbilia kwenye nafsi, nao pia yafanyaje? Yapigwe, utakuwa vizuri. Lakini majira hiyo haikukuruhusu wewe ufanye hivyo. Ulikuwa unapokea wokovu wa roho peke yake na haujaifundishwa wokovu wa nafsi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mambo haya ni makubwa. Ngoja nikwambie. Kwa hiyo ulikuwa ukipokea wokovu wa roho, basi pia magonjwa hayakuachi. Kama ambavyo nimekusomea katika Warumi 8:23, sauti inasema tulio na marimbuko ya roho tunaugua katika nafsi zetu. Kwa hiyo unagundua kinachougua ni nafsi. Tulio na marimbuko ya roho tunaugua katika nafsi zetu. Kwa hiyo nafsi ndio ilikuwa ni senta ya kuvuta magonjwa ya kila aina. Kwa ndugu msikilizaji, magonjwa yote ulionao na kusumbua, peleka majeshi yakashambulie kwenye nafsi, utakaa vizuri. Na kama huwezi, unitafute, nitakusaidia kwa upendo uliopitiliza. Jambo hili unaweza usielewe. Ukiwa rimbuko la roho, hata kama ungekuwa ni master vipi, ulikuwa lazima uweze kuugua. Ndiyo maana hata Yesu wakati amezaliwa, alizaliwa akiwa ni limbuko la roho. Katika Luka 1:26 mpaka 38 utaona Malaika Gabrieli alimwambia Mariamu, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na mtoto utakayemzaa atakuwa ni mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Kwa unagundua pia Yesu kuzaliwa kwake limbuko lilikuwa ni roho, na yeye aliugua hivyo hivyo. Ukisoma katika Yohana 11:38, sauti inasema basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Kwa hiyo unagundua kwamba kama ulikuwa wewe ni limbuko la roho, kuugua ilikuwa ni lazima. Ulikuwa huwezi kukwepa hata kama ungekuwa ni master vipi. Ndio maana nimekwambia wokovu wa roho na nafsi ulikuwa ni wokovu wa mateso kabisa. Sasa basi, unaweza ukashangaa ukisoma pia katika Isaya 35 mstari wa 10, sauti inasema, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Naposema kuugua simaanishi tu kuumwa homa. Yaani kutojisikia vizuri pia ni ugonjwa, ni utakuwa umeugua. Yaani chochote unachoona kwako si kizuri kwako, akikupi amani, basi ujue umeugua. Kwa unaposema kuugua simaanishi wewe unaumwa malaria, typhoid. Simaanishi hivyo. Yaani simaanishi hivyo tu. Simaanishi hivyo tu. Yaani hata chochote kinachokukera tayari unakuwa umeugua. Kwa hiyo ndo maana nakwambia watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Nitakuonyesha kwa nini zinaenda kukimbia. Unisikilize kwa upendo uliopitiliza. Na ukisoma katika Warumi 7:15. Warumi 7:15. Sauti inasema, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nichukialo ndilo nalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu, si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikao ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa hiyo unagundua hapa ndipo ambako unakuta tujitahidi sana kupokea wokovu wa roho. Kumbe nafsi haijapona. Kwa hiyo unatamani kuishi maisha mazuri ya utakatifu, unashindwa, unashangaa umeshafanya ubaya pasipo kujua, kwa sababu bado nafsi ilikuwa haijapona. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, leo nakuletea ujumbe mzuri ambao utakuvusha, ambao sasa utamwabudu Muumba kwa viwango ambavyo ni vizuri kabisa bila shida yoyote. Utamfurahia sasa aliyekuumba kwa damu safi na nyeupe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ukifuatilia huo wokovu wa roho na nafsi, utagundua kwamba vilikuwa havileti amani, bado shida ilikuwepo. Wewe uliopokea wokovu wa nafsi, bado majanga yalikuwa hayakwishi vile vile. Kwa hiyo wokovu wa roho na nafsi haukuwa wokovu halisi. Kwa hiyo leo nakuletea ukombozi, sio wokovu, ukombozi.
Kwa ndio maana nimekwambia wokovu ilikuwa ni lazima anayekuja kuokoa lazima afe kwa ajili ya wengine. Ila ukombozi, anayekuja kuokoa hata kama umezama kwenye maji, akivaa life jacket atatoka salama na utatoka salama. Huo ndio ukombozi. Ukombozi huu ndio naokuletea sasa hivi. Ukombozi naokuletea hapa ni ukombozi wa moyo halisi. Ndugu msikilizaji, wewe unayeendelea kunifuatilia na unaendelea kufuatilia sauti hii, kuna siri hujai kuijua. Ukombozi wa moyo sio ukombozi wa mateso, ni ukombozi wa furaha, sio ukombozi wa kulia, sio ukombozi wa misiba. Hakuna kujuta, hakuna uchungu, hakuna kuugua. Hapo pana uzima wa umilele peke yake. Ukisoma katika Methali 4:23, sauti inasema, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana huko ndiko kutokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo kwenye moyo ndio mahali panapokaa uzima. Naposema uzima, maana ni uzima wa kila kitu. Kazi yako inapokea uzima, familia yako inapokea uzima, agano lako inapokea uzima, mashamba yako yanapokea uzima, kazi yako ukiwa ofisini inapokea uzima. Kwa kila mahali hautasikia mauti, kwa sababu pana mahali pa furaha peke yake, na chemichemi ziko hapo. Na kazi ya chemichemi kama unavyojua huwa hairuhusu uchafu ukae hapo. Ukisoma katika Mathayo 5:8, sauti inasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo unagundua mahali pana chemichemi haparuhusu uchafu ukae. Chemichemi wake inasukuma uchafu pale, kwa hiyo panabaki pako safi. Kwa hiyo automatically ukipokea ukombozi wa moyo, basi ujue utakuwa safi majira zote, kwa sababu anayelinda mahali hapo ni majeshi ya chanzo halisi kila wakati, kuhakikisha wewe uko salama, ya kwamba hutavamiwa na chochote. Na utashangaa unapofanya ibada, ni ibada itakuwa imenyoka kwa uhalisi. Na tukifikia kituo hicho, hapo uchawi hakuna, uganga hakuna, mizaa hakuna, ujinga hakuna wote mahali hapo, wala upumbavu hakuna mahali hapo. Kwa hiyo kwenye ukombozi wa moyo ni mahali ambako pana changamko automatically. Kwa sababu, kwa nini nasema kuna changamko? Ni mahali ambako Muumba anakaa mahali hapo. Kwa hiyo automatically anakuletea furaha. Katika Methali 17:22 sauti inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Unasikia? Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Kwa hiyo ndugu yangu, ukifikia kwenye ukombozi wa moyo, ndugu yangu, uponyaji ni rahisi sana. Na kama ambavyo nimekuambia, roho inabeba mashindano, nafsi inavuta magonjwa ya kila aina, mwili unabeba mauti na uadui juu ya Muumba. Ila kwenye kituo cha moyo anakwambia moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa ukisikia wote ambao wamestroke, wote wenye pressure ni nini? Roho, nafsi na mwili. Roho, nafsi na mwili. Ila kwenye moyo aisee, hapo pana usalama mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nimekuletea ukombozi halisi kwa level ya moyo.
Nataka kugundua
Katika Ezekieli 36:26 hapa fuatilia kwa makini, kuna jambo fulani kwa pale. Inasema hivi, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Hebu tafakari, nitawapa ninyi moyo mpya, kwa sababu moyo uliokuwepo uligawanywa ukawa ni roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo leo chanzo halisi anakuletea moyo mpya, ambao moyo mpya huo tutafika kwenye kituo cha uhalisia kabisa. Kwa hiyo moyo mpya ndio uliobeba kila kitu. Kwa nini moyo mpya? Ina maana kulikuwepo na moyo wa zamani uliogawanywa ukawa ni roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, moyo wako uliweza kugawanywa na ukawa ni roho, nafsi na mwili. Na ukishagawanywa huwezi kumpenda aliyeumba kwa uhalisi kabisa. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa 3, sauti inasema akawa na wake 700 binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo, wakeze wakamgeuza moyo. Maana ikiwa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu Kwa Mungu, kwa Bwana Mungu, kwa Bwana Mungu wake, kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa kuwa Sulemani akamfuata Ashtoreti mungu mke wa Edomu, wa Milkomu, chukizo la wa Amoni. Sulemani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa utimilifu kama Daudi baba yake. Kwa hiyo unagundua moyo ukishagawanywa hautafanya ibada kwa furaha. Kwa hiyo unagundua baada ya wake zake kugeuza moyo wa Sulemani, Sulemani hakumpenda na Muumba tena. Kwa hiyo ndugu yangu, natamani na wewe najua natamani kumpenda sana Muumba kwa viwango, kujibu kwa wakati, kwa level fulani, lakini kwa sababu ni roho na nafsi na mwili, aisee ni ngumu sana. Yeye hakai hapo. Yeye kao lake ni moyo. Ukisoma katika Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7 anasema watu wenyewe huangalia sura ya nje, ila yeye anasema mimi nautazama moyo. Kwa hiyo unagundua center ya mahali ambako Muumba anatazama ni moyo, sio roho, sio nafsi, wala sio mwili. Mahali hata wewe ulipoanza kumpenda huyo uliye naye au chochote unachokipenda ni moyo ndio uliopenda, ila baadaye ya kugawanya huo moyo hukupenda tena wala hukuendelea tena. Ukiendelea kusoma katika Zaburi ya 51 mstari wa 6, sauti inasema napendezwa na kweli itokayo moyoni. Kwa hiyo hata kweli inatoka moyoni. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, nimekuletea ukombozi halisi kwa level ya moyo. Kwa maana sasa hapo manake ndo kiti cha Muumba. Muumba hajakaa kwenye roho, nafsi na mwili. Ndio maana ukigundua toka uumbaji unaanza, ukianza kusoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, utagundua hakuna mahali Muumba aliwahi kukaa zaidi ya nguvu. Utaniuliza kwa nini? Wewe jiulize. Adamu alikuwa anasikia sauti wakati wa jua kupunga. Sauti ilikuwa inaenda, kwa maana Muumba anasikiza ibada kwa Adamu, afu anarudi mahali pake, hakuwahi kukaa. Ukija kwa Nuhu ni hivyo hivyo. Ukija kwa Ibrahimu ni hivyo hivyo. Ukija kwa Musa naye ni hivyo hivyo. Unashangaa kwamba ile nguvu ilikuwa ndani ya Musa, Musa alikuwa anaenda kusikiza sauti mlimani, anakuja anawaambia hawa wana Israeli. Hata Elia Mtishbi hivyo hivyo. Hata Yesu mwenyewe Muumba hajaikaa furu. Yesu mwenyewe alikuwa anaenda anasikiliza sauti mlimani. Ndio maana ukisoma katika Marko 1:35 anasema alikuwa anaamka alfajiri na mapema anaenda kusali kule mahali ambako hapana watu. Kwa unagundua katika revo hiyo tulikuwa tuna wokovu wa moyo. Kwa maana hiyo ukombozi wa moyo. Sasa basi leo nataka Muumba akae ndani yako asiondoke tena, na kuomba upokee ukombozi wa moyo, kwa maana ndo kiti cha Muumba, na Muumba akishakaa mahali hapo basi mambo yote yataonekana vizuri. Kwa mujibu wa Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Sasa basi ukipokea wokovu wa moyo lazima utamuona Muumba wako kwa uhalisi kabisa, na kumuona ni kwa namna jinsi unavyofanikiwa kwenye biashara yako, kazini kwako, safarini, kwenye ndoa, kila mahali, ukiwa unavua, ukiwa unaendesha bodaboda, ukiwa unaendesha bajaji, ukiwa unaendesha dadara, lori, basi, utamuona Muumba. Ukiwa safarini, ukiwa shambani, ukiwa unaimba, ukiwa mwanamuziki, ukiwa mwimbaji mzuri, basi ukiwa unahubiri, basi utamuona Muumba kwa uhalisi kabisa kabisa. Na pia ukisoma katika Danieli 10:12 utagundua yeyote ambaye ana nguvu ya kusikiliza sauti ni yule ambaye amefika level ya moyo. Sauti inasema, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Kwa hiyo unagundua Danieli alipofika kwenye level ya moyo ndipo ufahamu ulipoanza kuingia. We ambaye huwezi kunielewa jambo hili, hujafikia level ya moyo. Tafadhali naomba pokea ukombozi wa moyo, kwa maana hapo ndo kiti cha Muumba wako. Hapo pana usalama, pana chemichemi, pana uponyaji, pana kila kitu unachokihitaji. Ngoja nikwambie, kinachozalisha ni moyo. Hata biashara ulionayo au kazi ulionayo, ni moyo ndio unafanya kazi. Moyo ukishainama, utajua umegawanyika, ujue tayari hiyo kazi haiwezi kwenda, wala biashara haiwezi kwenda, huwezi kumpenda yeyote, utazidi tu kuchukia. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakuhakikishia tumefika kwenye kituo kizuri cha ukombozi wa moyo halisi. Huduma tulizokuwa nazo zilikuwa zinajenga mwili. Huduma tulizokuwa nazo Muda wote zilikuwa zinajenga mwili. Ngoja leo ni ukatie utepe leo uelewe kitu fulani hapa. Ukisoma katika Waefeso 4:11, sauti inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo unagundua tulifanya huduma kwa ajili ya kujenga mwili. Na tabia ya mwili nilikwambia hivi, ukisoma katika Warumi 8:7, nisikilize vizuri, nitakuonyesha tabia ya mwili. Warumi 8:7, nisikilize kwa upendo. Anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Na ukiendelea unagundua Yesu anasema mwili wake ukauawa, roho yake ikauishwa. Kunagundua kumbe mwili ulikuwa unabeba mauti kila wakati. Kwa hiyo kwa namna hiyo pia ukisoma Warumi 8:6 inasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili ni mauti. Kwa namna hiyo sasa tulifanya huduma hizi kwa ajili ya kujenga mwili. Kwa hiyo tulikuwa tunakomaa na mauti kila wakati. Naposema mauti sio mauti tu ya kuzikwa. Hata biashara zina mauti, ndoa zina mauti, kazi zina mauti. Ukilima vikisha mazao yasipoota hiyo ni mauti, au usipovuna vizuri hiyo ni mauti. Unaposafiri haufiki salama, ajali inatokea, hiyo ni mauti. Kwa hiyo majira zote tuko najenga mwili. Leo ndugu msikilizaji, tafadhali na kuomba leo tujenge moyo. Leo tunajenga moyo, kwa maana moyo ni kiti cha muumba wako. Kwa hiyo saa utakubali kupokea ukombozi wa moyo halisi, basi ujue umekuwa kiti cha muumba. Sasa basi, kwa sababu nimekuwa kiti cha muumba, basi amekuja hataondoka tena ndani yangu na ndani yako na kwenye uumbaji wote. Ufunuo 21:3 sauti inasema, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongea kwa level ya moyo kwamba tukishafikia level hiyo ya kusikia sauti, kwa maana level ya moyo, basi atakaa na hataondoka kwako tena. Kwa hiyo basi, ndugu msikilizaji, karibu katika ukombozi wa moyo ili umuone muumba wako vizuri. Kwa mujibu wa Mathayo 5:8, sauti inasema, heri wenye moyo safi, kwa maana hao watamuona Mungu. Hongera wewe ambao umekuwa na moyo safi, umekuwa heri, heri, heri kila eneo. Nina furaha sana na namshukuru Chanzo Halisi kwa ajili ya kunipa kibali kuletea sauti hii, na nashukuru wote mlionisikiliza kwa upendo uliopitiliza. Basi nimetimizia hapo. Chanzo Halisi, ninakushukuru na kutukuza. Ninakupenda, baraka zako ni kubwa, kazi zako ni kubwa. Nasema asante kwa ajili ya kunipa kibali kuyajua haya. Sio mimi bali ni wewe. Maana kwa hiari yangu nisingeweza, ila kwa hiari yako nimeweza. Narudisha heshima na utukufu kwako wewe uliyeumba vitu vyote. Sauti hii naipeleka kwenye jua, mwezi na nyota, kwa wadudu, wanyama, mimea, mito, maziwa na bahari, kaskazini, kusini na mashariki, kwenye miisho yote ya nchi, kwenye ardhi na kwenye anga, kaskazini, kusini na mashariki na magharibi, kwa weupe, weusi na wekundu, katika mabara yote, wajue ya kwamba Chanzo Halisi umekuja juu ya nchi, kama ambavyo Yesu alitamani katika Mathayo 6:9 ya kwamba tuombe ufalme uje juu ya nchi, umekuja. Asante Chanzo Halisi kwa kumenitofautisha kwenye makabila yote, kwa majamaa, umenitofautisha kwa kila kituo. Ninakushukuru hata kwa hawa wanaonisikiliza leo, unawatoa katika kwenye wokovu wa roho, nafsi na mwili. Imetokea. Ndugu msikilizaji, ukombozi huu ni ukombozi wa kula urojorojo, kwa hiyo usiteseke tena. Ni kula tu urojorojo, Ni furaha tu. Kwa usipate shida tena, usipate tabu tena. Wokovu sio wa mateso tena, wokovu ni wa raha peke yake. Na kufungia na mstari huu ili uweze kuelewa vizuri. Isaya 25:6, sauti inasema, na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono vilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake iliyochujwa sana. 7. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. 8. Amemeza mauti hata milele. Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana asema hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Huyo ndiye Bwana tuliyemngojea, na tushangilie na kufurahia ukombozi wake. Mbarikiwe mno, mbarikiwe, mbarikiwe kwa kila kitu mnachokifanya, mbarikiwe. Kwa namba za mawasiliano utapiga simu kujumulisha 257 6891 0286. Nyote munakaribishwa.